Na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na bibi harusi wa siku moja. Nadhani ulikuwa unatamani sana kufahamu mwendelezo wake, anaendeleaje huko aliko yeye pamoja na mume wake, baada tu ya kufanya kikao na kuruhusiwa waendelee kukaa pamoja. Sasa nikaona isiwe kesi, ngoja nimtafute tena tuweze kupiga naye story, ndoa inaendeleaje huko aliko, lakini pia shangazi yake na mama yake mdogo wa Yohana kwa sasa bado anaendelea kuleta ile zongo au kuna kitu gani ambacho mama yetu dada yetu hapa anapitia kwa sasa? Mambo vipi?
Salama, habari za kwako?
Poa, kwema.
Kwema, habari za uzima.
Poa. Kitambo.
Eh.
Kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu kwa sasa hivi unaendeleaje baada tu ya yale yaliyotokea. Ulifanyiwa vurugu siku ile ambapo ulikuwa na unarudi nyumbani, umekuja kuchukuliwa na Yohana mmeo pamoja na mdogo wake. Sasa tunataka tufahamu feedback, tupe feedback. Maisha yanaendeleaje? Kwanza kabisa maisha ya ndoa yanaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Maisha ya ndoa yako salama, naendelea vizuri. Hakuna shida yoyote kwenye upande wa mimi na mwanaume wangu. Tunaendelea vizuri, hamna shida yoyote. Yaani amani ipo. Swala la mume wangu na mimi ile ugomvi sijui nini, hamna kitu. Yaani kiufupi ndoa inaendelea vizuri.
Una enjoy?
Na enjoy na furaha vile vile.
Unategemea ile ambalo linatokea?
Kwa sababu mtu huwezi ukategemea kwamba eti tukio la baya likutokee, hamna. Ila unategemea tu tukio zuri. Kama hivi sasa nipo na mwanaume wangu, hamna shida yoyote.
Vipi kuhusu shangazi zako?
Shangazi bwana bado. Yaani kiufupi wao bado ugomvi upo. So useme kwamba tangu siku ile pale ugomvi ulipokuja kutokea, useme mpaka sasa hivi kuwe hamna ugomvi, hamna. Ugomvi ule upo na bado ugomvi unaendelea. Sio kwamba useme kwamba warudishe sijui leo nyuma, hamna. Zaidi ya kuongeza matatizo.
Mmeo aliahidi kwamba atakuwekea ulinzi ambao watakuwa wanahakikisha kabisa kwamba huzuriki kwa aina yoyote ile. Vipi, kuna chochote ambacho kimetokea?
Mwanaume wangu anajitahidi kunilinda. Kwa sababu vile utakapokaa uzungumzie swala kuhusu shangazi, kuhusu mamdogo, utamsikia hamna, wewe achana nayo. Yaani hapendi kufuatilia zile vitu. Kwa hiyo anakuwa karibu sana kunipa zile furaha, useme kwamba niwapotezee. Lakini vile vile kwa upande ambao mwingine naweza sema msaada, kama hivi tunaomba, tunasali, vile vile ukiangalia pale wifi yuko vizuri. Kwa hiyo ni ulinzi vile vile tosha. Kwa hiyo wanajitahidi kuhusiana na hilo.
Kwa hiyo hakuna matukio yote ambayo yanajitokeza.
Matukio yapo. Kwa sababu shangazi na mama mdogo kiukweli bado hawako na mimi. Maana inapelekea mpaka sasa hivi wanaenda kuweka zile figisu ambazo sizo mpaka kwa wazazi ambao wakwe zangu kabisa.
Bado wanaendelea.
Bado wanaendelea kujaza chumvi kwa wahusika ambao wakumana baba na mama ni wahusika wakubwa. Wale pale ulikuwapo, yani huwezi ukawafuatilia kwa sababu mama mdogo afu yuko shangazi. Kwa hiyo huwezi ukawafuatilia. Lakini sasa zile chuki na choo wanazipeleka mpaka kwa wazazi. Wanaweka yani wazazi hapa zile yale maneno ya kuaga ya karaha kwamba sijui yule binti yupo hivi na hivi na hivi, kwa wazazi nao sijajua kama hatima yangu itakuwa nini, kwamba watakunichukia vile vile wao au la. Lakini kwa sasa bado sijajua, ila wanajitahidi sana kwenda kuwaekea maneno ambayo sio kuhusiana na mimi. Yaani unajua wale tangu ile siku ile pale ugomvi waliporudi nyumbani, wao moja kwa moja shangazi akaenda kwa kakake. Akaenda akaongea maneno, akaongea maneno. Alichofanya kakake ambao ni baba mkwe, akampigia mtoto wake simu. Akamuelezea, ila tu kwa mtoto wake waliongea vizuri, akasema basi achana na hayo mambo, we angalia ndoa yako inaendaje. Lakini tukajua tu ataishia hapo hapo, lakini kumbe bado wanaenda kule wanaambia maneno ambayo sio. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi sijajua kama wazazi watawafuata hao au watatusikiliza.
Siku ile walikutishia sana kwamba hawazani kama ndoa yako itadumu.
Yale maneno yalikuwa na kuuma kiasi gani?
Maneno yanauma mpaka sasa hivi yanauma. Kwa sababu mtu anapokuambia kwamba sijui kama utakaa kwenye ndoa, huwezi ukawa na amani useme kwamba yani amani utakuwa nao na mume wako, lakini huwezi ukajua kwamba leo wanawaza nini. Maana yani kiukweli kakaangu naweza sema mambo sasa hivi yamekuwa mabaya. Mabaya, yani kuna vitu vingine unaweza sema mbona inakuwa hivi inakuwa hivi, kwa sababu unaweza ukalala usiku ukajiwa na zile ndoto yani za ajabu ajabu, unakuja kushtuka yani una hema ile mpaka mama ananiuliza shida nini, unabaki unamuelezea. Hata hivyo, hata siku unatoka tu nje nikakutana na zile wanaita ilizi, nikakutana nayo mlangoni.
Mlangoni.
Mlangoni kwangu kabisa chumbani. Natoka nakutana na ile ilizi. Ila namshukuru Mungu sijairuka, kwa sababu ile ilikuwa imetegeshwa kama vile ni mlangoni, kama ni mtu ukitoka ufanyaje uiruke, lakini kwa bahati nzuri nikawa sijairuka. Kikubwa nikamwita mwanaume wangu akaja akaiona. Basi si uwaga tunamwamini sana Mungu. Tulifanya maombi pale, basi tukaichukua sisi tukaenda kuichoma moto. Yaani kuna mambo yanayoendelea kikweli siyaelewi bado.
Mlipochoma moto kuna kitu gani kilitokea?
Kwa kweli tangu tulivyokuja kuichoma moto, useme kwamba ujisikie vibaya, hamna kilichokuja kutokea. Lakini sana sana tu unaweza ukakaa yani kichwa kinauma, kinapasua, kinauma kweli kweli. Yani ukienda hospitali, hata hivyo nilienda hospitali kuchekiwa afya yangu nikaonekana kwamba niko sawa.
Lakini kichwa kinakuuma.
Lakini kichwa kinaniuma. Yani mpaka sasa hivi kichwa bado kinaniuma. Lakini hospitali nimeenda kupima vipimo vyote, sijui UTI, sijui maana wanasema oh labda hiyo typhoid, sijui UTI, lakini nimepima vipimo vyote. Lakini yani ni kichwa tu. Japo kanisani nani padri amesema kwamba tuwe tunahudhuria hapo kwa hapo kwenda kuomba. Nashukuru Mungu, maombi pia vile vile yanasaidia. Ule umaji yani unakuwa sio kivile, ila kuna muda yani kinauma mpaka unajisikia vibaya kwa kweli. Kwa yani sijui kwa kweli mambo yanayoendelea, yani kama vile ushirikina umeingia ndani yake. Yaani siwezi kuwatilia mashaka moja kwa moja, labda huenda ni wao wanafanya vitu hivyo. Siwezi, na vile vile naweza nikawatilia mashaka kwa sababu wao ndo wanaonipa viswahili ambavyo sivyo, kwa sababu sijagombana na mtu wowote hapa.
Siku ile waliongea maneno makali, maneno ambayo mi mwenyewe niliona kwamba yataleta ukakasi au yataleta vitu ambavyo havitakuwa vizuri kwa upande wako, lakini umekuja kusema kwamba umekutana na hirizi mlangoni. Kwa maana hiyo sasa yale maneno huenda labda ndo hiki ambacho nakiona kwa sasa hivi kwamba tayari wameshaanza kuileta figisu kwenye familia yako kwa hiki ambacho kinatokea kwa sasa si kizuri na si mwenendo. Ulimshirikisha mume wako na kumwambia kwamba awapigie simu au aseme kwa familia yake, especially hata mamake au babake? Kwa hiyo
Yani nilichokifanya ile baada ya kuona ile tukio, mimi nikamuita kweli Yohana. Akaiangalia kama nilivyokuambia tumefanya maombi, lakini vile vile kweli alikuwa anataka apige simu. Nikamwambia hapana, usipige simu. Moja kwa moja utakapoenda kuwafiki moja kwa moja wao, mwisho wa siku ugomvi huu utaweza ukawa mkubwa zaidi. Wewe cha msingi kama hivi tumeomba, tunasali, basi Mungu tu atatuepusha, lakini kupiga simu kwenda kuambia tukio kama ile hapa inakuwa sio. Na hata hivyo utawapigia hao akina shangazi, ndio ugomvi utazidi kuwa mkubwa. Watatuambia sisi wachawi sijui nini. Yani kifupi mimi sipendi makelele.
Kwa cha msingi mmeamua kuvunga tu.
Nimemwambia nyamaza, tuangalie hatima yake itakuwaje, lakini kama mambo yatakuwa yanaendelea basi tutashirikisha hata wazazi, kwa sababu wazazi utakapokuja kuwashirikisha naona kama vile tutazidi kuwachanganya. Ni bora tu kuwaacha. Nimemwambia tu tukae tuangalie kwamba hii vitu inaendaje. Sijamwambia kwamba ampigie simu sijui baba, ampigie simu shangazi, japo alipaniki. Maana yeye alikasirika, akapaniki akasema na kusema kwamba hawa ndio wanaoleta masuala kama haya hapa. Aliboeka kiufupi. Ila mimi ndio nilomstopisha. Nikamwambia kwamba tuangalie kwanza. Kama hivyo tunasali, tunaomba, basi tuone hivi vitu vinaendaje, lakini sio moja kwa moja kwenda kuwapigia simu, ugomvi utazidi kuwa mkubwa. Na ndio maana nikamwambia tutulie kwanza, tuone hatima yake itakuwaje, lakini kama mambo yataendelea kuwa mabaya, basi tutachukua jukumu tu la kumwambia wazazi kwanza.
Watu wanasemaga ndoa chungu. Unahisi kuna uchungu wote wa ndoa yako?
Uchungu wa ndoa ulikuwepo pale pale vile mwanzoni, kwa sababu nilikuwa sina maelewano na mwanaume wangu.
Pale ndo uchungu unapokuwepo. Lakini kwa sasa hivi ninaelewana naye vizuri. Uchungu mimi naona hakuna, ila tu hivi visababu tu hapa na pale, yani ndio vinavyoleta mtafaruku, lakini sio kwa mwanaume. Kwa hiyo yani ingekuwa kama kwa mwanaume bado tunakwazana, hapo kweli ni ndoa chungu. Maana mtu unaweza ukaishi naye akiingia vile katoka unakuwa na amani, akiingia ndani ugomvi, ile ndio inakuwaga sio.
Mume hatujamkuta yuko wapi?
Mwanaume wangu ametoka kwa sasa. Ametoka kikazi, amesafiri. Baada ya kuja kusuluhisha hayo mambo tukarudi nyumbani. Basi haina haja, yeye anaendelea na kazi, maana huwezi ukakaa tu hivi hivi. Kwa hiyo ametoka.
Da, aisee, watu wanakuonea huruma sana kwamba unapitia magumu kwenye ndoa yako na ni kwanza umetoka kufunga ndoa muda si mrefu. Haya yote ambayo unapitia, inafika mahali unakata tamaa.
Huwezi ukakata tamaa. Kama mwanzo nilifanikiwa mpaka nikaliona na mwanaume wangu, hata hizi mambo nitaona kwamba itafika kipindi basi maswala na mwanaume wangu hamna. Kikubwa kuelewana si wenyewe. Kwa hivi tunaelewana, basi hamna shida yoyote. Kwa hiyo sawa, ni kweli unapitia wakati mgumu kwa sababu amani ile unakuwa hauna ya kupitiliza. Kama hivi mwanaume wangu hayupo, ujuage hata sasa hivi usiku utakapofika inabidi mimi wifi ndo anayekuja hapa. Huwa tunalala wote. Kwa sababu nimejua na ile hali ya uoga, japokuwa namwamini Mungu. Kwa hiyo huwezi ukawa kila muda na furaha. Unakaa kuna muda yani mambo mengine vinavuruga kwa kweli. Kwa sababu ugomvi sio mzuri, kugombana, yani vile ukimwona mtu yule kule, yani kukwazana au namna hivyo unakaa unamwazia mtoto wa mwenzio vibaya, inakuwa sio. Ila uzuri wake mimi sijawahi kwa kweli kuwazia vibaya. Kama hivi nawasalimia, hata hivyo nilikutana nao siku ile njiani, nikawasalimia tu, japokuwa wenyewe mara huyu anaitikia, mara mwingine haitikii. Mimi naona hali ya kawaida.
Hivi wale hata ukikutana nayo live live live, hata umekutana uso kwa uso, wanaweza wakaitikia salamu yako wewe?
Nilikutana nao, tena nilikutana na mamdogo. Mimi nilikuwa na jirani yangu, tunaelekea, unavyojua mambo ya watoto wa kike kwenda kuchagua chagua vinguo nini. Sasa nikakutana naye. Mi nikaona sio shida, nikasimama nikamsalimia mama mdogo, shikamoo. Alichoniitika si kwa vile alikuwepo na wenzia akaona tu kama vile ngoja nifanye nitafanyaje. Ameniitika tu marahaba, huku huyo anaondoka. Yani mtu ile unakuwa unapoza, lakini nikaona hali ya kawaida, nikawa naendelea na mambo yangu. Lakini sio kwamba amenyamazia, ameitikia, lakini ile salamu kwamba marahaba huku anafanyaje, anaondoka, yani ile ya haraka haraka. Akiwa ameniacha mimi nimesimama, ikiwa mimi nilifanya kwamba kusimama nimsalimie mamangu mdogo, maana kuna ile salamu mnasimama mnasalimiana mnaachana, basi haya haya kila mtu anaondoka, lakini ile hamna.
Lazima muoneshe heshima.
Ni lazima nimuonyeshe heshima. Nilikwambia tangu vile siwezi kuwavunjia heshima hata siku moja. Kwa hiyo nitazidi kuwapenda, nitawasalimia, wameniitikia, wasiponiitikia basi sawa. Lakini natumaini Mungu yupo, haya mambo yataisha vile vile. Japokuwa unaona mauzauza hapa na pale, najua Mungu yupo na mimi.
Kwa hili lililotokea baada ya kuiona ilizi mlangoni kwake, ulijaribu kumshirikisha mama yako mdogo?
Hapana. Mama mdogo wa nani sijamwambia, wa Yohana.
Kwako?
Wa kwangu mimi hapa lazima nimwambie kwa sababu yeye ni mama. Nilimwambia kwa sababu mamangu waga na maneno mazuri. Na yeye ndo aloniambia na kumsisitiza Yohana kwamba msisubutu kupiga simu sehemu yoyote. Nyamazeni kimya, ombeni, salini, ya mambo yataisha. Yeye ndo anayetupa moyo na kumpa mwanaume wangu moyo. Yohana sasa hivi yani kila itakalotokea, hata hivi nilivyokuwa naumwa, kiukweli nikiwa kama hivi nimezidiwa lazima mshirikishe mama, huku Lecho yuko hivi na hivi na hivi. Basi mama huwa anakuja hapa, tunajua wanipeleke hospitali namna hivyo. Ukienda hospitali kwenyewe kila unachokipimwa uko sawa, uonekane hata shida ni nini. Lakini yeye anajitahidi sana mama. Utaona anaenda kuchukua muumini mmoja hapo, labda anakuja ananiombea. Basi kuna muda unakaa sawa, kuna muda ndo vinazidi, yani hivyo tu. Lakini mama yuko pamoja na sisi.
Unajuta kuolewa na Yohana?
Siwezi kujuta, ila najua ni changamoto. Ila kwamba kujuta eti ujutie ndoa, hamna, ikiwa wenyewe mmeliziana. Ila najua tu hizi ni changamoto.
Umeliona hili kwamba tayari ushirikina umeshaanza kuingia kwenye familia yako. Vipi kama yakiendelea haya haya, labda umefikiria kufanya kitu chochote?
Mimi najua ushirikina mbele ya Mungu, ushirikina huwezi, hauna nafasi. Kwa wewe ni mhusika mkuu, utakavyo bezi ndio huko huko. Yaani wewe kiufupi sisi tumebezi sana kwenye maombi. Tunaomba, tunasali. Ina maana shiriki yoyote haiwezi ikavamia. Kwa sababu Mungu anakatazia ule uovu. Kwa hiyo hata wafanye vipi, mimi naona watashindwa tu. Na ndio maana hizi changamoto vile vile nazionea kawaida, japokuwa zinanitesa, zinaniumiza, lakini naona kawaida. Najua itafika kipindi nitakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa, sio kwamba haya mambo yataendelea, hapana. Najua kivyovyote vile Mungu yupo na sisi. Kama Yohana aliamua kweli kunirudia mimi, basi hata ushirikina hauna maana. Naona maana kabisa, yani kwa sababu Mungu yupo na sisi. Kwa hiyo yani ni kusali, kuomba, yani najua tu ipo siku yatakuwa sawa kabisa, nitakuwa na furaha pasipokuwa na shida yoyote. Kwa sababu wengi wao kweli mtu akiona vitu kama vile pale sijui ilizi, mara unaumwa, mara ukilala usiku ndoto za hapa na pale ambapo ni mbaya, wengi wao huwaga wanakata tamaa. Lakini ukiwa na Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Namwamini Yesu, na ndo maana mpaka leo hii nipo kwenye ndoa yangu. Najua kivyovyote vile atazidi kupambania na mimi. Kwa hiyo yani hizi shiriki zitashindwa tu kwangu. Nitakuwa sawa na ndoa yetu itaendelea vizuri, hamna shida yoyote.
Pole sana.
Ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida. Nasema hali ya kawaida kwa sababu ni changamoto. Huwezi jua, maana katika ubinadamu kuna zile changamoto unapitia afu baadaye ikawa furaha. Kwa hiyo ninapopitia hizi changamoto najua mbeleni furaha ipo.
Unaamini hilo?
Naamini tena, naamini mpaka naamini tena.
Kuna imani kubwa sana
kabisa, kwa sababu nimemwamini Mungu wangu. Ukimwamini Mungu wako basi hamna shida yoyote. Kwa hiyo yani najua kivyovyote vile furaha itakuja.
Unahisi hayo yote ni matokeo ya imani yako?
Ndio maana unaambiwa imani kwanza. Sio kwamba yani matukio namna hivi uchawi sijui nini nini useme kwamba hasa kwa nini nakuwa hivi. Ni imani ya mtu. Ukiona kama vile sijui hiyo ilizi si imefanyaje, kwa sababu ningekuwa sina imani singeichukua na kwenda kuichoma moto. Lakini najua kabisa Mungu naye Yesu yupo na mimi, na ndio maana tukaichukua tukaenda kuichoma moto.
Aliyechukua nani, wewe au Yohana?
Kaichukua Yohana, kwa sababu yeye alivyoiona mimi kama vile kanirudisha nyuma, afu yeye ndo akawa mbele kwenye mlango akaichukua, akaangalia, basi tukaomba pale, akaenda tukaichoma moto. Lakini wakati tunaichoma tulikuwa wote.
Lengo kubwa alikutegeshia wewe, na wewe bado kuiona ukaamua sasa kumuita Mungu.
Yani mimi baada ya kutoka tu nikaona utofauti. Yani ndio maana unaambiwa hivi, ukiwa na imani, ukiwa na Yesu hamna kitu kinachoharibika. Kwa sababu nisingekuwa na Yesu pale ningeruka. Lakini kwanza hata sijui kwa nini. Yani nafika tu mlangoni sijui kwanza nilistopishwa na nini. Kuja kuangalia hivi chini ndo nakuja kuona kwamba ni ilizi. Nikabidi nimwamshe Yohana. Yohana anakuja kule akaikuta. Yohana ndo karudisha nyuma, akabidi asimame. Nini na tukaiangalia tukaona kwamba ni ilizi. Ndio Yohana akaichukua. Tukasali pale tukaomba, ndo tukaenda kuichoma moto. Ina maana nisingekuwa na imani. Sijui, yani sijui kwanza hatima yangu ilikuwa ni nini kwa kweli. Kwa sababu ni vitu
vya adui zako hao bado wanaendelea kutafuta.
Na bado wataendelea kunitafuta, ila watashindwa tu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu kabisa. Watashindwa. Na imani hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Na pole.
Pole vile vile asante, japo nakwambia kawaida. Kwa sababu furaha inakuja baada ya machungu kupita.
Watu watajiuliza kitu gani ambacho unajivunia wewe kwa haya yote ambayo unapitia lakini bado unaendelea kuwa imara.
Ninachojivunia kwamba na maelewano mazuri kabisa na mwanaume wangu. Yaani tuko vizuri, tuna furaha japokuwa hizi changamoto zinapitia. Tunaona jambo la kawaida, kwa sababu hata yeye mwenyewe akikaa, yani sasa haya maisha mpaka lini, unamwambia tu jambo la kawaida. Kikubwa sisi wenyewe kuwa na maelewano. Kwa ninachojivunia kukaa na mwanaume wangu vizuri, tunaongea, yani hamna shida yoyote. Ndio kitu ambacho ninachojivunia.
I say watu watasema kwamba umeamua kuvumilia kwa sababu na wewe mwenyewe ulileta mitikasi mikubwa kwenye ndoa yako, ndio maana umeamua kuvumilia. Je, kuna ukweli wote?
Kama ningekuwa navumilia kwa sababu hiyo, hata hiyo mitikasi wakati inatokea, si ningeshaamua kuondoka. Lakini mitikasi kweli ilitokea, Na sio kwamba navumilia kisa eti mimi nilipitia changamoto niliyosababisha sijui changamoto hizo, hamna. Ila mimi napambania ndoa yangu kwa sababu nampenda mume wangu. Sio kwamba eti kisa mimi nilikuja kuleta sijui ugomvi, hamna. Ni kwa sababu nampenda mwanaume wangu. Na ndio maana navumilia yote haya. Na kinachonitia nguvu zaidi wakati mimi nimeleta hizi sijui ndio changamoto japokuwa sijazitaka, mwanaume wangu mwenyewe karudisha moyo wake nyuma na kuja kufanyaje kunirejea mimi. Kwa hiyo yani sioni shida yoyote mimi tena sijui nianze kelele sijui hapa na hapa. Bado nitakuwa na mwanaume wangu kwa sababu sisi tunapendana.
Unayekupa jeuri.
Mapenzi vile vile ndio anampa mtu jeuri. Kwa hiyo sisi tunapendana kiukweli. Kwa hata hizi zinavyopitia tunaona hali ya kawaida. Kwa hiyo ipo siku tutakuwa na furaha, yani amani, hamna shida yoyote.
Da, pole sana.
Asante.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.